Habari ya wakati huu, mimi naitwa Adelina John Bosco kutoka Watetezi TV. Tumepata ugeni hapa ofisini siku ya jana kwa waandishi wa habari ambao wamekuja kuangalia mienendo ya hali ya wanahabari hapa nchini Tanzania na hali ya utetezi wa haki za binadamu ukoje, lakini mpaka sasa hivi bado haieleweki vizuri au watu wako wapi na vifaa vyao vya kutendea kazi vimechukuliwa na imeleta hali ya sintofahamu. Na sasa nakutana na Bwana Onesmo Ole Ngurumwa ambaye ni mratibu wa taasisi ya mtandao wa haki za binadamu Tanzania. Analielezea swala hili yeye kama mtetezi wa haki za binadamu amelipokeaje?
Kweli kwamba tumepata taarifa na tumeshtuka kwa sababu wenzetu hawa ni wenzetu kutoka shirika la kimataifa linalojihusisha na ulinzi na utetezi wa waandishi wa habari, na sisi mtandao kama wadau wa usalama na ulinzi wa waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu, kidogo swala hili limetugusa kwa sababu katika wadau ambao walitembelewa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na maafisa hao wawili ni pamoja na mtandao na vyombo vingine vya habari hapa Tanzania. Kwa hiyo tulipata taarifa jana usiku kwamba walichukuliwa pale hotelini kwao mida ya saa 5 usiku na watu ambao walijitambulisha kama maafisa wa uhamiaji. Sasa asubuhi katika kuhakikisha tunajua taarifa, tunapata taarifa kamili, tuliongea na watu wa uhamiaji na wenyewe wakasema hawana taarifa kwamba watu wao wamewachukua wale watu. Kwa hiyo tukaendelea kushtuka bila kujua sasa ni watu gani hasa waliwachukua wale watu, kwa sababu kama vyombo vilivyokuwa vimetajwa kuhusika hawana habari hizo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza hatuna taarifa kamili ya wale watu wako wapi, lakini hotelini asubuhi tuliweza kufika na maafisa wa mtandao kuuliza wako wapi, wakaambiwa wamekwenda ofisi za balozi wa Afrika Kusini, ambako mpaka sasa hivi maafisa wetu wako kule wanasubiri kupata taarifa kamili kutoka ubalozi huo, lakini pia kuonana nao ili kuweza kujua nini kiliwasibu zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kuwapa taarifa zaidi baada ya kukutana nao na kupata taarifa zaidi, lakini pia kwa kushirikiana na wadau wengine kuhusiana na tukio hili.
Adelina John Bosco, THRDC, Watetezi TV.